Prosper Laurent Nkinga, ni katibu wa Nindi Family. Yote haya tunayafanya, lengo kubwa ni kuibua mradi ambao tayari tushakaa kwenye serikali ya kijiji kikao, tukakaa na mkutano wa hadhara na wananchi, sisi kama wadau pamoja na serikali, tukakubaliana kwa pamoja kwamba tunaenda kuboresha miundombinu yetu ya maji ambayo kwa kiasi fulani ni changamoto. Tuna vitongoji ambavyo havina maji kabisa, lakini miundombinu ambayo tunayo ya maji ni chakavu ya muda mrefu. Kwa hiyo sisi wanakijiji wote tumeazimia kwa pamoja kwamba tunaenda kuiboresha miundombinu ya maji. Bajeti ya mradi mzima inaenda kama makisio kama milioni 25 kulingana na mtaalamu. Sasa tumegawa hiyo fedha kwamba wananchi na serikali ya kijiji wao kwa kupitia mchango wa mtu mmoja mmoja watachangisha milioni 10, lakini milioni 15 inayobaki itapambaniwa na wadau ambao ndio sisi hapa Nindi Family, lakini na wadau wengine, ofisi ya mbunge, ofisi ya mkuu wa wilaya, ofisi ya mkurugenzi na ofisi nyingine za wadau ambao wanaweza wakatunga mkono pia.
Adha ya maji hapa kijijini kweli ni shida. Maji tunayo lakini hayatoshi. Lakini kwa ujumla sisi kama wananchi tumeupokea vizuri huu mradi wa kuboresha miundombinu ya maji. Yaani tutakuwa pamoja bega kwa bega, hatua kwa hatua, ili tuweze kufanikisha hili lengo ambalo tumepanga. Uko vizuri sana, wananchi wote wamekubali na tutakuwa wote tutashikamana wote pamoja. Huwa tunapata shida sana sisi kama wamama. Wakati mwingine tunapoenda shambani unatakiwa kujihimu kwenda shambani, lakini unawaza maji ndani hamna, uende ukachote maji, kwa hiyo unachelewa.
Kwa jina naitwa Addison Valentine Njere, ni mwenyekiti wa kijiji cha Nindi. Changamoto ni kubwa sana, maana kijiji cha Nindi kweli tuna vyanzo ambavyo vilivyokuwa vimeanzia mara ya kwanza. Kwa saizi vile vyanzo maji yake ni machache kidogo, lakini tunahitaji tuboreshe vyanzo vingine pia kijiji changu cha Nindi.
Lakini swala lingine ni washukuru Wananindi Family, mmeunga mkono hoja ambayo hata kupitia mkutano ilizungumzwa, swala la huduma ya maji. Palikuwepo na mradi wa maji ambao ulifadhiliwa na kanisa, lakini leo hii kikundi cha Wananindi Family mnakuja kushika mkono katika hilo. Niliwaagiza wataalamu walikuja wakapitia mradi, baada ya kupitia ikagundulika kwamba mahitaji ni makubwa, kwa hiyo wakawa wanaenda kwa ajili ya kufanya redesign. Niwaombe sana, wakati mkiwa mnaenda kutekeleza mradi huu, muungane pamoja na timu ya RUWASA ili tusifanye katika viwango vya chini, ili tufanye katika kiwango cha juu, na kama kutahitajika kuongeza fedha, basi serikali tujue tunaongezaje ili tutengeneze mradi ambao ni mkubwa zaidi ambao utawafaa ndugu zetu wa Nindi.
Kimsingi mimi naunga mkono sana wananchi ambao wana mapenzi makubwa na wilaya yetu ya Ludewa. Na hii imejitokeza pia, kulikuwa na sherehe inaitwa Lupingu Day. Kila mwisho wa mwaka wanakuwa watu wa Lupingu wanarudi pale wanafanya sherehe, ikaja Manda na imeanza kusambaa maeneo mengine. Kwa hiyo niwapongeze sana wanaludewa ambao wana mapenzi mema, mapenzi makubwa na wilaya yetu ya Ludewa. Hii itatusaidia sana kuwa chachu ya kusaidia ndugu zetu kule, kusaidia wadogo zetu wapate elimu bora. Kama hivi wenzetu wa Nindi wameibua mradi wa maji, mimi nawaunga mkono, na bunge tunaloanza Januari nitakwenda na ajenda hiyo ili bunge la bajeti kijiji cha Nindi kiweze kupewa mradi wa maji kutoka ile milima ile inayotoka Ludewa. Kuna vyanzo kule vingi tu. Kwa hiyo serikali tutaiomba iweze kuingiza kwenye bajeti, itenge fedha, kwa sababu mradi ule unaotakiwa pale ni mradi mkubwa, na maji kwa kuwa ni mengi kule, kijengwa na tenki kubwa, yanaweza akaenda kuhudumia mpaka kijiji cha Ntumbati.